Maridadi kabisa, unazidi kupata Darubini moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC hapa Nairobi. Tusonge mbele mtazamaji, ambapo Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu imetoa wito wa uchunguzi wa haraka kuhusu madai ya ulawiti katika shule ya upili ya wavulana ya Aquinas iliyoko jijini Nairobi. Shirika hilo, mtazamaji, limesema vitendo kama hivyo vinapaswa kukashifiwa vikali na wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
He told me that it's the principal who gave him the list of the students to send home, and my son was in that list of the boys who were supposed to be sent home. And while at it, he told me, and I quote, "Mtoto wako anakaa mgonjwa mgonjwa, wacha akuje umpeleke hospitali kwa sababu amekuwa akikunywa dawa za shule na hazimsaidii." Those were his words on record. And I asked him, "Mr. Mwenda, how come my son has been sick na unasema hujakuwa shule? Why is it that nobody even bothered to reach out to me and tell me that my son was not feeling well?"
So even right now, we are more concerned about what happens to this particular boy who has come out and talked to the mother, because he might never get a school in this country. And that is one of the things that we need to tell the ministry. Do not victimize this boy. He's already a victim.
Tunataka kuwahakikishia wazazi kote nchini na wazazi walioathirika na hili janga kuwa mashirika yasiyo ya kiserikali tumeshikana pamoja na tuko tayari kuwasaidia mpaka mwisho. Na vile umesema, huenda jitihada zetu mpaka mahali tumefikia hazijafua dafu vile. Tunatarajia kuwa tusiposaidika katika Wizara ya Elimu na Polisi, tutaenda mahakamani kuhakikisha kuwa haki za mtoto huyu aliyenajisiwa shuleni zimetimizwa.